Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram nimekuja kugundua kwamba yeye mwenyewe ameweza kukiri wazi kuhusiana na ule uvumi wa kununua gari jipya aina ya Rolls Royce. Sasa ni kwamba masaa 7 iliyopita Diamond aliweza kuweka kipande cha video kionyesha mabango pale mji wa LA, Marekani, ambapo Los Angeles ndio hizi sherehe za ugawaji tuzo za BET Award ndipo zinapofanyika. Sasa Diamond Platnumz akasema hashtag kamata available globally now, waambie sie ni Waswahili wale wale tu, ila si wanyonge tena kama walivyotuzoeaga. We Swahili Nation, hashtag Swahili Nation, we hashtag Bongo Flava, afu emoji ya moto kamata challenge. Sasa baada ya kusema hivyo ni kwamba meneja wake Sallam SK akasema nunua Rolls Royce wewe, acha kuposti mabango, akacheka. Simba Diamond Platnumz akaja kumjibu na kusema uwezo wa Rolls Royce na utoa wapi Sadala mie? Yani uwezo wa Rolls Royce na utoa wapi Sadala mie? Akiashiria kabisa kwamba hana uwezo kabisa wa kuweza kununua Rolls Royce na akajiita kwamba yeye ni Sadala, au sio? Ni kwamba Alikiba alisema kwamba Sadala, acha mambo ya kishamba, huwezi kuingia Forbes na vitu kama hivyo, kwa sababu kipindi kile ambapo tunakumbuka listi ya matajiri, wasanii matajiri Afrika ilivyotoka, tuliona jinsi ambavyo Diamond aliweza kutupwa mbali sana na aliweza kushika nafasi ya 20, kitu ambacho ilionekana kama ni uongo au na wengine wanasema ni kweli. Lakini sasa Alikiba aliweza kutumia neno Sadala. Sadala inaonekana kabisa kwamba ni dongo ambalo aliweza kutupiwa Diamond Platnumz. Sasa kiukweli inaonekana kabisa kwamba Diamond ni kama amekubali kwamba hawezi kununua Rolls Royce, lakini pia yeye anajiona ni kama Sadala. Uwezo wa kununua Rolls Royce hawezi, uwezo wa kununua Rolls Royce hana kabisa. Kwa hiyo ndio maana akaanza kujiita Sadala. Sasa kitu hicho mashabiki wamekuja wamecheka sana na kuweza kudondosha maoni yao. Mwingine akasema Sadala mtu mbadi, mwingine akamuita Chibu, mwingine akasema Bigi nimecheka sana, au sio? Mwingine akamuita Salam na pia kucheka, akasema Diamond nunua, baba mimi natukanwa sana, ninunue nilipize maneno ya watu. Watu wanamzungua sana kwa sababu Diamond hanunui hilo gari. Mwingine anasema kwamba usiwakazie bro, mashabiki wako tunakupenda, piga kazi. Mwingine ushakubali wewe ni Sadala, au sio? Haya, mwingine akasema Lion wala usiwazi, sisi mashabiki wako tupo nyuma yako, au sio? Kwa hiyo chochote kinachoendelea basi wajue kabisa kwamba kuna mashabiki ambao wako nyuma yake. Mwingine anasema Salam Endez, uwezo wa kununua Rolls Royce tunautolea wapi? Sie masadala. Hey, WCB for life. Mwingine anasema big chini D. Mwingine anasema ngoja nipake mkorogo tu ili niwe difa by color. Haya bwana, huyo ni shabiki. Mwingine anasema ui, nakupenda sana ila Mondi umetisha kinoma noma. Mwingine akaja hapa na kuweka kusema kwa kweli mzee hawakawi kusema ya mwaka 1740, utafikiri wao wanao uwezo kumiliki hata ya mwaka 1520. Au sio? Kwamba wanaweza kusema kwamba hawakawi kusema kwamba hiyo Rolls Royce ni 1700, ni miaka mingi sana iliyopita, au sio? Mwingine akasema Simba na nguruma dunia nzima. Unavyoona ile mabango na nini, nyimbo yake ya Kamata, so ni vitu ambavyo vinaonekana kuendelea huko New York, au sio? Simba na nguruma dunia nzima. Mwingine sema Cadillac mbele, RR katikati, Cadillac nyingine nyuma, alafu zina bendera za WCB, yani nyie akimaanisha katika parking ya Simba kutakuwepo na gari pembeni ya Diamond, kutakuwepo na gari nyingine, nazungumzia Escalade mbili, huku kushoto nyingine kulia, katikati Rolls Royce, afu zote zina bendera ya WCB. Ndicho kwa nikimaanisha huyu shabiki. Mwingine sema hawa Tanzania hawaeleweki, hata ukinunua ndege brother atasema ni Uber za wazungu. Haya, mwingine anasema haha, Simba umeitisha sana. Mwingine nilikuwa sijika toka asubuhi. Mondi umetisha sana. Naona amerudia tena comment yake. Haya, mwingine anasema kwamba Diamond tutakusanya hizo sadala wetu ili waseme nalo la mtoto wa Trump. Haya, mwingine anasema kwamba eti sadala. Haya, mwingine akasema kwamba ambaye ni Romy Jones kaka yake Diamond akasema mimi sina usemi tena mdogo wangu, au sio? Yani hana usemi tena. Haya, Mwingine anasema kwamba Romeo marufuku kukosa useme kaka mkubwa, sema hata Simba tu. Naya, Mama Dangote naye pia akaja kucomment akaweka emoji ya Simba, au sio? Mwingine anasema mama asante kwa kutuletea huyu Mondi jamani, maana wapinzani wote wamekaa. Amesema kama wewe ni mbunifu kwa nini jina lako alikubebi na ni nani kamfikisha happy, unateseka ukiwa wapi? Haya. Mwingine akasema Mose Iyobo akaja kuweka emoji ya moto. Haya, mwingine anasema wajue kutofautisha kati ya X na kuzidisha. Dunia sasa hivi inaimba na kucheza kamata. Hapa ndo pale maji yanapojitenga na mafuta. Wataweza kweli kushinda nasi hata wakiungana? Haya, mwingine anasema kwamba ni noma, hili goma ni balaa, au sio? Swahili Nation tumetisha sana, au sio? Haya, naendelea tena kusoma comment za wasanii, za mashabiki kumradhi. Haya, amesema nyota unayo, content ndio umeishiwa kabisa. Yaani nyota ya Diamond anayo ila content zimeisha. Mwingine akaja kumuita hapa Big, mwingine umeimba nini sasa hapo? Ungemaliza na we kamata, au sio? Sandakalawe mikono juu, amesema yani Mondi kakamata mitaa yote ya New York City, au sio? Mwingine tukiteleka tu na Mwenyezi Mungu atakusimamia Diamond Platnumz. Mwingine da reaction ya Kamata imechezea block kweli, hii Kamata imenikamata raundi hii. Haya, huyu ni Vani Isiaka ambaye anaelezea zile reaction za video za nyimbo mpya ikitoka na kuwa anafanya video reaction. Nadhani namfahamu Vani Isiaka. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo umeomba wakuweke uchukue picha sio utuoshe. Haya, mwingine sawa bosi, swala ukiwapaa ushauri wa Kigoma kilichobaki Simba ni kuwala tu. Haya, mwingine anasema kwamba mwali. Haya, naomba niishie hapo kwa sababu comment za mashabiki zimekuwa nyingi. Kwa hiyo yeye Diamond hapa ameweza kuonyesha mabango pale tunaona Kamata Diamond Platnumz, Spotify unaweza kuisikiliza kupitia Tidal, iTunes, Boomplay, Audiomack na nyingine kibao. Digital platform zote inapatikana hii ngoma. Na ngoma hii ni ngoma mpya Diamond ameweza kutoa audio lakini bado video bado haijatoka. Kwa hiyo audio tayari ashaitoa, nilikuwa ni official lyric video. Na nyimbo hii ni kama alikuwa amemweka pale dada alikuwa anacheza cheza na vitu kama hivyo, na ni ngoma fulani vya kuchezeka, inafanana fulani hivi, nataka kuelekeana na Jeje, lakini hii ni Kamata. Kamata ni Kamata, kwa hiyo sasa hivi anataka kuja kukamata tuzo ya BET. Kwa hiyo ni ngoma ambayo inaonekana kama anataka kuja kuchukulia tuzo. Azono kwamba msanii kama msanii inabidi uweze kutoa hit ambayo kiukweli hata pale unapoenda kuchukua tuzo ngoma inakuwa inakusindikiza taratibu ili kuweza kufanya maajabu. Kwa hiyo huyo ndo Simba, na amesema kwamba yeye hana uwezo wa kununua Rolls Royce, lakini akaweka emoji ya kucheka akishare kabisa kwamba inawezekana kanunua, lakini ni kama anataka kuwapa ile shout out wale haters wake waone kwamba hawezi kununua gari aina ya Rolls Royce. Nisiwe na maneno mengi sana, hakikisha una subscribe, share, like and comment.